Kwenye sekta ya elimu ni kwa waziri wa elimu George Magoha amekariri kuwa ataendelea kuzindua na kukagua madarasa ya mtaala mpya wa elimu kote nchini. Wizara hiyo imeshtumiwa kutokana na shughuli ya kufuatilia mradi wa ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya wa elimu, huku baadhi ya watu wakidai kuwa shughuli hiyo imesababisha ufujaji wa pesa. Magoha hata hivyo amesema uamuzi wake wa kufuatilia ujenzi wa madarasa hayo unatokana na haja ya kutoa ripoti za kuaminika kuhusu mradi huo.
Waziri Magoha ambaye alikuwa akiongea katika shule ya upili ya wasichana ya Chania mjini Thika, kaunti ya Kiambu, alisisitiza kuwa uamuzi wake wa kufuatilia ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya wa elimu unalenga kuhakikisha kuwa ripoti kuhusu mradi huo ni za kuaminika. Magoha amesema hayuko tayari kutuhumiwa kwa kutumia pesa kwa miradi isiyotekelezwa.
I must make sure that I am not given reports that cannot be verified. It is so much better to go to jail because you went to inspect something that is there that cannot be carried, instead of being praised for or being accused for spending money that was spent for something that is not there.
Wakati huo huo, waziri ametangaza kuwa serikali imetoa shilingi milioni 16.9 za wanafunzi kote nchini kwa muhula wa pili wa mwaka wa masomo wa 2022, akiwashukuru walimu wakuu waliovumilia wanafunzi ambao hawajaweza kulipa karo kwa wakati ufaao kutokana na hali ngumu ya kiuchumi iliyotokana na janga la COVID-19. Magoha aliwakosoa wazazi ambao wamekuwa wakitumia pesa za shule kwa shughuli nyingine, akisema wizara yake itakabiliana nao.
So as we prepare to deal with those parents, can I just encourage my teachers to ensure that no poor child is sent home? It would be unjust and, to say the truth, criminal to send a poor child home, because it's like you are saying that child should not come back to school, and yet our mantra is that every child must go to school.
Kuhusu mtaala mpya wa elimu, waziri amehakikishia taifa kuwa kutakuwa na mpito bila tatizo, akisema mfumo mpya wa elimu utawabadilisha wanafunzi humu nchini kwa kuhakikisha wanahitimu na ujuzi unaoweza kuwasaidia kukabiliana na changamoto ibuka katika sekta ya ajira.
We intend to pronounce ourselves very clearly on how our children are going to move from grade 6 to 7, what they have to do, and perhaps the most important thing is that all the registered secondary schools, both public and private, shall be available for them to choose.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.